Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kuangalia namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Tupo pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko, na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: mageuzi makubwa afya kwa watoto, vifo udumavu vyapungua, wanaozaliwa kwa watoa huduma waongezeka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika bandari da yaiwezesha TRA kuvunja rekodi, habari katika ukurasa wa 2. Tanzania Marekani zajadili uwekezaji TEHAMA, habari katika ukurasa wa 3. Samia atoa pole vifo zaidi ya 5,000 tetemeko Uturuki Syria, habari katika ukurasa wa 18. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Jumatano leo ni watatu kortini kifo cha mfanyabiashara wa asali, habari katika ukurasa wa 4. Muda waongezwa msamaha wa kodi ya ardhi, habari katika ukurasa wa 20. Bunge la charuka uwezeshaji wananchi, habari katika ukurasa wa 2. Wanandoa waliokufa ajali ya Tanga wazikwa, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: bomu la usaili wa ajira kwa wasomi, dosari zabainishwa katika mfumo unayodaiwa kuwaengua wasiopitia JKT, takwimu zabainisha maelfu ya wahitimu wanavyosalia mitaani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika nyuki wazua balaa mazikoni, habari katika ukurasa wa 3. Bunge laibebesha zigo serikali upigaji wa tikisa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mkojo wa ng'ombe kuzuia malaria IHA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wizi wa runinga warudi kwa kasi da wengi walia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika utata kutoweka kwa samani ofisi aliyokabidhi Alhadi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Simulizi watoto 6 waliosafiri kilomita 400 chini ya uvungu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwananchi Jumatano leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: Marekani yakunwa na juhudi za Samia, yapongeza jitihada zake za kukuza uchumi, kuimarisha maisha ya wananchi, utekelezaji mazungumzo yake na Rais Biden waanza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Sheikh Alhad akubali aisha kabidhi ofisi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika makusanyo kodi ya ardhi yafikia bilioni 33.9. Gazeti hili limeandika mbunge ataka fedha za njiti zirejeshwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika PM kuzindua nyaraka za usimamizi wa maafa leo, habari katika ukurasa wa 4. Vifo tetemeko la ardhi Uturuki vyazidi 5,000, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mbunge ahoji wanaojifungua Temeke kutozwa shilingi 200,000, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, ufisadi wa kutisha, bunge la baini mchezo mchafu wa mamlaka serikali za mitaa, Ubungo Kigamboni Iringa zatajwa vinara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi wanasa shehena ya pombe bandia na bangi kilo 250, habari katika ukurasa wa 3. Samia aongeza miezi 3 ulipaji kodi ya ardhi bila riba, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Mnyeti kortini kwa madai ya matumizi mabaya ya madaraka, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika nyuki wavamia maziko kijana aliyeua binti, habari katika ukurasa wa 3. Mwigulu akerwa na wabunge kulalamika, habari katika ukurasa wa 4. LISSU asimulia maisha aliyoishi Ubelgiji. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Yanga yaanika njia kuvuka makundi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele maadhimisho miaka 46, Rais Samia aing'arisha CCM, aweka rekodi nzuri, wadau wafunguka mazingira mazuri ya demokrasia yaliyopo nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kamati bunge ya baini upigaji fedha manispaa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika balozi wa Tanzania wako salama Uturuki, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia atoa bilioni 4.8 kugharamia mradi wa maji, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yatenga shilingi bilioni 100 ujenzi wa vyuo vya VETA, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Utekelezaji maagizo ya Chongolo washika kasi, mafanikio makubwa makusanyo ya ardhi. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. LISSU walitaka kuniua tena, adai wauaji enzi za JPM waliagizwa wasikosee tena kumlenga kwa risasi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Azungumzia tofauti yake na Mbowe katika kudai haki. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia chui wa Dodoma anayezungumza kwa vitendo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge CCM pressure juu, wahofia mikutano ya hadhara ya upinzani bungeni hakukaliki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Bandari ya wagumzo bungeni, habari katika ukurasa wa 4. Mchechu aipaisha NHC kileleni, yapata faida ya bilioni 257 ya kuamua miradi iliyokwama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Samia achochea biashara uwekezaji, ni matokeo ya mazungumzo yake na Biden. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Zanzibar Saudi Arabia kuanzisha ushirikiano, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dimwa amvaa mkandarasi ujenzi wa masoko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kijana nahodha kuneemesha vijana Tanzania bara Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jaji mkuu, mawakili zingatieni maadili, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika idadi ya waliofariki tetemeko la ardhi yaongezeka, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye limeandika Nabi kumbe Mafia awazidi akili wa Tunisia, awapiga chenga ya mwili uwanjani kwao, kikosi chatoa kwenye kambi ya 1-0. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mchezo unaofuata ni kombe la shirikisho US Monastir versus Yanga, mchezo utapigwa Jumapili Februari 12 Tunisia. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yapewa nondo 3, Chama Manula walainishiwa waicheza mechi wakiwa daa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni CAF Jumamosi, Horoya versus Simba saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika Matola asimulia ishu ya Bakhresa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika ni kweli ligi yetu ni namba 5. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Zahera anahitaji muujiza chama la Wakongo Yanga tangu mwaka 1970 Djokovic. Undani wa taarifa hizi unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika nusu fainali kombe la dunia leo Jumatano ni Al Ahly versus Real Madrid, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku uwanja wa Rabat, Morocco. Lakini pia gazeti hili linayo hadithi ya tamaa mbele mauti nyuma, sehemu ya 17. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Champion Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele Yanga kama wafalme Tunisia yafikia hoteli ya kifahari yenye kila kitu, yasisitiza Waarabu wanakufa mapema. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba ya wafuata kimafia Horoya, yambakisha kiungo mtata da kuku ya pipa alfajili, yabeba vyakula maji, ishu ya ubingwa, Nabi afanya kikao na Aziz Ki Mayele. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tetemeko Uturuki, Atsu patikana akiwa hai. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Sakho arejesha shangwe kambini Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.